Wiki iliyopita waliweza kusaini mkataba na Air Tanzania kama official airline partner, na leo wamesaini mkataba na Africarriers kama official road transport partner. Mtendaji mkuu Barbara Gonzalez alikuwepo maeneo hayo na yeye ndiye kamanda mkuu kuhakikisha kwamba mikataba yote hiyo inasainiwa. Simba Sport Club wamesaini mkataba tena mwingine na Africarriers kama official road transport partner leo hii jijini Dar es Salaam. Mkataba mwingine kwa mabingwa wa nchi wa udhamini kutoka kampuni ya Africarriers wenye thamani ya shilingi milioni 800. Mdhamini atatoa mabasi matatu. Basi moja litatumiwa na Simba Senior Team, basi la pili litatumiwa na Simba Queen, basi la tatu litatumiwa na timu ya vijana Simba Youth. Nembo au logo ya Africa Carriers itawekwa mbele kwenye jezi ya timu ya vijana Simba Youth na begani kwenye jezi ya Simba Queens. Africarriers ni kampuni ambayo inajihusisha na biashara ya kuuza na kukopesha magari nchini Tanzania. Ya, hizo ndo habari ambazo zimetrend sana kwa klabu ya Simba ambao unaweza kaita wekundu wa Msimbazi, ambao wameendelea kusaini madili manono ya pesa kuhakikisha kwamba anakwenda kuimarisha kikosi chao na kwenda kuhakikisha kupambana katika kombe lile la Klabu Bingwa Afrika, la kombe la Azam Sports Federation Cup na pia kombe la ligi kuu na makombe mengine kama Kagame labda na kombe lingine kama lile la Mapinduzi ambalo linachezwa nalo kila mwaka vile vile. Kwa hivyo hiyo ni Simba Sport Club, na leo wameweza kupata mabasi kamili hayo matatu, na kama ulivyoweza kuyaona basi moja litakuwa kwa ajili ya Simba Queen, basi moja litakuja kwa ajili ya Simba timu yenyewe, na basi lingine linakuja kwa ajili ya Simba Youth ambao litakuwa kwa ajili ya vijana. Kwa hivyo ni mabasi matatu mapya kabisa kutoka kampuni ya Africarriers ambao hao ni wataalamu wa kuuza mabasi na kuwakopesha mabasi makampuni mbalimbali ambazo zinazotaka mabasi hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo hayo ndio mambo unavyoweza kusema. Simba walikuwa na press conference yao leo na kuweza kuwatambulisha hao wadhamini wao. Kwa hivyo nembo yao ya kampuni hiyo itakuwepo mbele ya jezi ya timu ya Simba Youth, yani ya vijana, na pia itakuwepo mabegani katika jezi ya Simba Queen kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa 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 sawia. Kwa hivyo hiyo ndo Simba Sport Club. Mchezo unaokuja sasa utakuwa mchezo wa Simba pamoja na Dar es Salaam Africa baada ya kusaini dili. Kwa hivyo watakwenda kucheza mchezo wa ngao ya hisani Simba Sport Club. Kwa hiyo baada ya kucheza mchezo huo Simba Sport Club watahakikisha kwamba sasa ligi inaanza rasmi kwa ajili ya kupambana kuhakikisha wanakwenda kuchukua ubingwa ama kwenda kufanya vizuri katika kombe la Afrika, kama ikiwezekana kufika nusu fainali ama kufika fainali, ili kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania basi inaendelea kupata nafasi zile nne za kuhakikisha kwamba kutoa wawakilishi katika kombe la Klabu Bingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Wiki iliyopita Simba pia waliweza kusaini mkataba mwingine ambao walisaini mkataba na kampuni ya Aluminium Profile, nao pia walitoa thamani ya shilingi milioni 400. Mkataba huo ulikuwa unaingia kwa thamani ya shilingi milioni 400. Kwa hivyo ni namna gani unaweza kuona Simba inafanya kitengo chake cha marketing kinakuwa kinafanya kazi vizuri na kinafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ni kusubiri kuona Simba inacheza mpira uwanjani na kuhakikisha kwamba anakwenda kupata matokeo. Mechi inayokuja itakuwa mechi ngumu sana na dhidi ya Dar es Salaam Young Africa kwa sababu ni watani wao wa jadi, na pia itakuwa mechi ngumu kwa sababu hizi timu zote ni timu kubwa na wote wameweza kufanya kusajili. Wamesajili Yanga, tumeona pia amesajili wachezaji wengi tu kama wachezaji kama Mayele, mchezaji kama kina Juma Shabani kutoka pale AS Vita, mchezaji kama vile Makambo ambaye pia alishawahi kuchezea katika klabu hiyo ya Yanga na baadaye akaja akaondoka. Kwa hivyo itakuwa mechi ngumu sana na ni mechi yenye ushindani. Na Simba pia tumeona imesajili wachezaji wengi takriban karibu wachezaji kama 10. Imemsajili mtu kama Osmane Sako, mtu kama Sako. Kwa hivyo imesajili tu wachezaji wengi. Huu ni mfano tu wa Sako, lakini imesajili wachezaji kibao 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 hapo. Wamesajili mtu kama Peter Banda. Kwa hivyo ni moja kati ya wachezaji ambao Simba imesajili, japokuwa kuna wachezaji ambao walikuwa muhimu waliweza kuondoka katika klabu ya Simba, kuzungumzia mtu kama Luis Miquissone na pia Clatous Chota Chama ambaye pia ameenda katika ile timu ya RS Berkane nchini Morocco. Kwa hivyo huyu Miquissone ameenda katika klabu ya Al Hilal ya nchini Misri. Kwa hivyo itakuwa mechi ya ushindani sana. Anakutana na Yanga ambayo Yanga imetoka kujeruhiwa, Yanga ambayo imefungwa Kwa maana kwamba mechi ya kwanza goli moja katika uwanja wa Mkapa, goli jingine limefungwa katika kule nchini Nigeria katika uwanja ule wa Rivers United na kuweza kutolewa katika kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa hivyo Yanga itakuwa na majeruhi, imejeruhiwa, kwa hivyo itaingia katika mchezo kuhakikisha kwamba anatafuta ushindi wa aina yoyote. Na pia kama tulivyoweza kuona, Yanga imeendelea kuboresha katika benchi lake la ufundi, imeweza kumrudisha Cedric Kaze pamoja na Mwinyi Zahera. Kwa hiyo Cedric Kaze atakuwa kama kocha msaidizi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na huku Mwinyi Zahera atakuwa mkurugenzi wa ufundi wa vijana katika klabu hiyo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba wao wanakwenda kuimarisha kikosi chao na kuweka kuwa na kikosi bora kabisa na kikosi imara, kuhakikisha kwamba anakwenda kuchukua makombe yote ambayo anakwenda kushiriki na kuhakikisha kwamba msimu ujao basi angalau watashiriki kombe la klabu bingwa na kuweza kufika mbali, kwa sababu msimu huu waliweza kushiriki kwa ile nafasi nne ambazo Simba iliweza ifanya vizuri na kuhakikisha kwamba shirikisho la mpira Afrika likaweza kuipatia Tanzania nafasi nne, ambapo nafasi nne, nafasi mbili zinaenda katika kombe la klabu bingwa Afrika na nafasi nyingine inakwenda katika kombe la shirikisho. Kwa hivyo iliweza kupata nafasi hiyo, lakini sasa Yanga inatakiwa ipambane kuhakikisha kwamba inakwenda kushiriki na hilo kombe la klabu bingwa Afrika msimu unaokuja wa mwakani. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa. Simba imeshapata wadhamini wake hao. Tumeona tu katika mwezi huu tumeona Simba ikiweza kupata wadhamini mbalimbali. Mtu wa kwanza ni Air Tanzania ambao watakuwa official partner wao kama usafiri wao wanapokuwa wanacheza mechi za kimataifa, watakuwa wanatumia shirika la Air Tanzania kwenda huko nchi nje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza mpira. Kwa hivyo watawatangaza Air Tanzania na pia Air Tanzania itafaidika kupitia Simba. Dili lingine ambalo lisaini Simba lisaini dili na Emirate Aluminium Profile, wanapatikana pale Sinza madukani, na wao pia wauzaji wa vigae hawa na vifaa vingine vya ujenzi. Kwa hiyo waliweza kuingia dili la mkataba wa miaka wa milioni 400, na sasa leo wameweza kuingia dili lingine la Africa Carriers ambao ni wakopeshaji wa mabasi nchini Tanzania, ambao dili lao limeingia lina thamani ya shilingi milioni 800. Kwa hiyo milioni 200 kasoro kufika bilioni 1. Kwa hiyo si mkataba wa kitoto, ni mkataba ambao wa uhakika na ni mkataba mzuri. Na pia pamoja na hayo wameweza kupata mabasi matatu. Basi moja litatumika kwa ajili ya Simba Senior na basi jingine